Hii ni press, hii ni press. Nyamazeni. Kwa majina anaitwa Richard Wafula. Mimi ndio incoming MP Kimilili constituency kule Bungoma.
Uko na ndege.
Na tuanzie hapa. Mr. Speaker, sisi bwana, hii bunge haina shida, nywele zote nyamaza. Bwana, kuna mata imekuja hapa ati tunaweza compare Ruto na Matiang'i. Bwana, nataka tuanzie nyuma kidogo ya kwamba kuna hao jamaa wanaitwa IMF na kuna hao jamaa wanaitwa World Bank.
Wengine wako na mandege huko.
Ukiangalia IMF na World Bank ndio walisema walisukuma sana Wakenya, wabunge wakapigia finance bill yes. Huyu Matiang'i vile ametoka majuu alikuwa anafanyia World Bank kazi. Saa hizi alikuja akachukuliwa na jamaa mwingine kutoka hapa Mount Kenya anaitwa Uhuru Kenyatta, the former president. Akamleta Kenya akuja atukukua president wetu. My friend, we are not recycling leaders bwana. Na wewe huwezi kuja hapa kutupanga ati kwa sababu ulikuwa president unataka kutuletea mtu wako. Hapana. Ruto, I'm coming to you. Lazima nikunyoroshe pia.
Ala.
Ruto, wewe kazi yako ni kuajilia Wakenya wetu wapigwe marisasi kule Mandera.
Walegi.
Wewe kazi yako ni kuambia hao jamaa waipe pesa kwa SHA. Kazi yako wewe ni kujenga nyumba, kutojenga nyumba bwana. Tengeneza nyumba bwana, tengeneza hii Kenya. And there is a bill in parliament. Tunasikia walikuwa wanasukuma kwa giza giza usiku usiku, wanaitana State House ati term limit iende 7 years. My friend, hatuwezi kubali. Kama wewe ni kiongozi mzuri,
Hapo.
Wamunyonyi.
wache ikuwe 5 years umalize, uweke virako zako, uende Sugoi.
Hadi Sugoi.
Ende Sugoi bwana.
Undo mulo yako na akili.
Hakuna extra years here hapa. Fanyeni kazi na mfanyie wananchi kazi bwana. Hatutaenda kuwapatia sympathy vote. Kama una campaign, toka nje ya serikali, kuja tung'ang'ane. Tutakutana na wao omundu kumundu.
Omundu
Kama ufanyi kazi, unatembea otima butima, unakimbia unatembea ukitembea.
Omundu kumundu.
Bwana, mimi nataka kuambia, tunataka kunyorosha nchi. Saa hii hapa bunge watakuja bwana, lugha yenye itakuwa inaongelea mzee, lugha yenye itakuwa hapa bunge ni ya lugha ya vijana.
Omundu kumundu.
Hao wazee wataenda nyumbani wote.
Wewe hutasikia hata kitu.
Omundu kumundu.
Omundu kumundu, watu wanaenda kutembea
Hapo.
Mzee ameona mingi.
bwana. Saa hii Kenya we are not safe.
Mzee ameona mingi.
Mzee ameona mengi, lakini hujaona Ruto akienda nyumbani.
Wewe utazikwa, utawekwa ndani.
Unaona akienda nyumbani, anaenda nyumbani.
Anakuja
Anakuja
Sawa.
Ndiye atambue.
Sasa mzee, nyamaza.
Wewe mzee.
Nyamaza. Nyamaza nikupiganie. Nakupigania. Sasa kitu ingine yenye iko, Mr.
Order, order.
Speaker, protect me.
Order, order.
Kitu ingine waliuliza hapa kwa floor that are we safe in this country? We are not safe, my friend. Kama mtu anapigwa marisasi pale Karen bwana, na mimi mtu mwenye sina security nitapigwa pia bwana.
Hatuko safe.
Saa hizi bwana tunaogopa. Kama sina gari yenye iko na bulletproof, sina bodyguard, watu wa pikipiki si watanimaliza bwana.
Wewe nani?
Tengeneza saa hizi hela zako saa hizi.
Ah, wewe.
Wewe hakuna control your goon.
Wachana na story ya pikipiki. Kwani wewe ndio unaendesha pikipiki? Wachana nayo.
Ndio waliua watu.
Waliua watu. Hakuna.
Hapana, boda boda.
So ngoja inamuumia wapi?
Aongee vitu zake lakini achane na pikipiki.
Sawa. Sasa kama unapigwa tengeneza.
Oya, oya nani? Oya, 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 Buda wewe nani?
Order, oya.
Sawa
Oya, oya, oya nani?
Order. Okay.
Oya, mnyamaze kila mtu aongee.
Mjadala the more unapiga kelele, the more tena nimeongeza tena dakika 3.
Nimeachana tu mimi.
Si amemaliza dakika 3, nimekuongeza tatu, maliza tena.
kabisa.
Piga kelele tena.
Ongea dukuni.
Asante.
Ataongea wana wana.
Mr. Speaker, we are not safe and we are injecting. Hii sauti yetu, kuna mtu aliniambia niko na ID moja na niko na kura moja. My friend, from here Nairobi, niko naenda kudecampaign this government called Kenya Kwanza. Kura yangu haitaenda peke yake. Niko naenda kuambia wajamaa, hakuna mtu anaenda kurudi hiyo bunge akiwa corrupt. Watu wanaitana hapa Karen usiku, wanachukua pesa.
Watu wanaitana hapa hapa State House wanachukua pesa.
Naona ongelesha gunia.
Mama yangu mwenyewe analipa ushuru, mama yangu mwenyewe anaenda hospitali hakuna madawa. Saa hii watoto wetu school fees, wanasema school fees, mtu anakuambia school fees hakuna ama school fees haiko, unapata ya kwamba CBC hata kuna vitabu iko kwa shule, no curriculum that is being followed. Tuko hapa kukula mlungula. Na hii bunge pia imezoea majani bwana, mambo ya majani hapa. Mtu anapewa pesa ati anakuja kukampeiniwa hapa, mtu anakuja anakupigia anakupatia pesa atumtetee. My friend, mnakufa peke yenu bwana, unakufa peke yako. Wewe kama umeiba pesa potea. Na mi pia kuna siku nitaiba pesa, kama nitaiba muache nikufe peke yangu nikiwa kwa hiyo bunge.
Asante wa Mnyonyi, asante.
Asanteni sana.
Asante.